Taifa la Israel huchukuliwa kwa mitazamo tofauti. Sehemu kubwa ya mitazamo huwa ni ile ya kidini, yaani Waislamu, Wakristo na Wayahudi. Kwa mfano, Wakristo huichukulia Israel kuwa taifa teule, yaani taifa lililoteuliwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo Mwenyezi Mungu huilinda Israel na hakuna anayeweza kupigana na kuishinda Israel. Kwa msingi wa taifa teule, mambo maovu kama uporaji wa ardhi ya wengine na mashambulizi ambayo huua zaidi wanawake na watoto hubarikiwa na wale wenye imani ya kuwa Israel ni taifa teule. Tayari Israel inashikilia maeneo makubwa ya Palestina na wamechukua kipande cha ardhi ya Syria na wana mpango wa kuteka ardhi ya Jordan. Maovu yote haya hubarikiwa na wale wanaoamini Israel ni taifa teule, hivyo ina haki ya kutenda maovu yote haya. Waisrael nao wametengeneza propaganda nyingi kupitia mitazamo ya dini hizi tatu. Propaganda hizi zimeisaidia sana Israel. Inawapaswa Wakristo wakumbuke kuwa uongo unatumiwa na Israel. Kwa mfano, katika kitabu cha Yeremia 8 mstari wa 8 kinasema, mwasemaje sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Huu ni ushahidi kuwa hata torati inaweza kubadilishwa ili kujinufaisha. Kila nchi hufanya propaganda. Kupitia kipengele hiki cha mashine ya propaganda, tutakuwa tunaangazia propaganda mbalimbali zinazofanywa na mataifa, na hizi ndizo propaganda zinazofanywa na jeshi la Israel. 1. Kuonekana kwa Ibrahim katika vita ya Yom Kippur. Oktoba 6 mwaka 1973 kulizuka vita ya Yom Kippur ambapo Syria na Misri walivamia Israel. Pia nchi nyingi za Waarabu ziliunga mkono uvamizi huo, na uvamizi ulitokea katika siku ya Sabato ambayo sio siku ya kazi kwa Israel. Sasa kuna propaganda zinaenezwa na Waisraeli kuwa katika moja ya uwanja wa vita wanajeshi wa Kiarabu walianza kukimbia huku wakizitupa silaha zao wakitamka jina Ibrahim, yaani kwamba wamemwona Ibrahim mawinguni, hivyo wakaamua kukimbia. Ibrahim ni nabii mkubwa sana kwenye dini zote za Uislamu na Ukristo na Uyahudi. Manabii na mitume wote walitoka kwenye uzao wake, hivyo kuonekana kwa Ibrahimu kungeweza kuwafanya Waarabu kukimbia. Lakini hii ni propaganda, kwani nabii Ibrahim aliishi miaka mingi sana kabla ya Kristo na hakuna mtu aliyewahi kumuona. Hivyo hao Waarabu waliwezaje kujua kwamba huyu ni Ibrahim? Ukweli wa kilichotokea katika vita hiyo ni kuwa muungano ulioivamia Israel haukuwa na umoja, kwani umegawanyika katika misingi ya kimadhehebu ya Sunni na Shia. Hivyo hakuna umoja na kulitokea usaliti wa kukimbia uwanja wa vita. Pia Marekani iliwahi kuisaidia Israel, kwani Israel peke yake isingeweza kushinda muungano huu wa Waarabu ambao ulikuwa na silaha za kisasa toka ulikuwa Umoja wa Soviet USSR. 2. Mwanajeshi mmoja anaua wanajeshi hata 100. Kwa mujibu wa propaganda za Israeli, wanadai kuwa wanajeshi wa Israeli wana mafunzo mazuri kabisa ambayo yanawawezesha kupambana na kushinda vita. Wanadai mwanajeshi mmoja wa Israeli anaweza kuua wanajeshi kati ya 50 hadi 100. Ni kweli kwamba pale unapopambana na watu wasio na silaha za kisasa au hawana mafunzo ya kutosha, basi ni rahisi kushinda na mtu mmoja anaweza kuzuru mamia ya watu. Kwa sehemu kubwa, Israel imekuwa ikipambana na kikundi cha Hamas ya Palestina ambacho hakina silaha za kisasa na wala hakina mafunzo ya kutosha. Hivyo Israeli imekuwa ikiwaua wapiganaji wengi wa Hamas kirahisi, halafu Israeli hujisifu kuwa ina jeshi bora duniani. Katika kipande hiki cha video unajionea jinsi gani mwanajeshi huyu anavyohangaika kuruka ukuta.
3. Mauaji ya Wanazi dhidi ya Wayahudi. Katika moja ya matukio ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu uliokuwahi kufanyika hapa duniani ni mauaji ya Wayahudi yaliyoendeshwa na chama cha Nazi cha Ujerumani. Lawama zote zinamwendea kiongozi wa Nazi Adolf Hitler. Israeli inadai kuwa Hitler hakuwa na nia ya kuangamiza Waisraeli bali alitaka kuwafukuza tu.
Hitler didn't want to exterminate the Jews at the time. He wanted to expel the Jews. And Haj Amin al-Husseini went to Hitler and said, if you expel them, they'll all come here. So what should I do with them? He asked. He said, burn them.
Sasa wanasema shehe mkuu wa Palestina alimwambia Hitler kama atawafukuza basi Wayahudi wote watakimbilia Palestina. Na Hitler alipouliza sasa ni wafanye nini, basi shehe huyo alisema wachome. Kuna madai kuwa Wayahudi waliuliwa kwa kuchomwa na asidi, lakini hii ni propaganda. Tujiulize maswali machache. Kwa nini Hitler alikubali kuwachoma na sio kuwafukuza? Kwani kama Wayahudi wakikimbilia Palestina baada ya kufukuzwa ingemzuru nini Hitler? Sasa tuangalie kidogo historia ya Wayahudi hapo zamani, ambapo waliwahi kufanywa watumwa katika nchi ya Misri. Pia wamewahi kufanywa watumwa katika nchi ya Babeli au Iraq ya leo hii. Kwa nini huko pote wamekuwa wakibaguliwa na kutengwa na kuuawa? Sababu inaweza kuwa hali ya Wayahudi ya kujisikia kuwa wao ni bora kuliko watu wengine wote. Hali ya kujiona bora ndiyo inaweza kusukuma watu wengine kufanya maovu dhidi ya wengine. Mfano mzuri tunaopata katika Biblia, ambapo baada ya kuvuka bahari ya Shamu wakiongozwa na Nabii Musa, walianza kutembea jangwani. Walianza kumlalamikia Nabii Musa kuwa bora angewaacha nchi ya Misri, kwani wangerisi mashamba. Hali hii inaweza kuwa chanzo cha wao kuonewa na kugeuzwa watumwa katika nchi ya Misri. Hivyo pengine walikuwa na hali kama hiyo ya kutaka kumiliki vitu peke yao na iliwachukiza Wanazi. Hata leo hii kumeripotiwa mauaji ya Wayahudi sehemu mbalimbali nchini Ujerumani, licha ya kuwa chama cha Nazi kilishapotea miaka mingi sana. 4. Kushindwa kwa jaribio la kurusha satellite ya Iran. Mwaka 2019 Iran walirusha satellite ambayo ilishindwa kuingia katika mzunguko. Kushindwa huko hakukumaanisha uduni wa teknolojia, bali lilikuwa ni tatizo dogo tu. Cha ajabu ni kuwa Israel walizusha propaganda kuwa wao na Marekani wamehusika katika kufelisha satellite hiyo. Israel nayo walishindwa kutua mwezini. Je, ni nani aliyehusika kuwazuia wasitue mwezini? 5. Tukio la kushambuliwa kwa ndege ya Israel nchini Syria. Mwaka 2017, moja kati ya ndege ya jeshi la Israel aina ya F-35 ilishambuliwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa kizamani sana aina ya S-200 kutoka Urusi. Ndege hiyo ilikiuka anga la Syria na kuanza kurusha makombora na baadaye ilishambuliwa na kuharibika japo haikudondoka. Ndege hiyo ilipangwa kufanya maonyesho katika ziara ya waziri wa Urusi nchini Israel. Kutokana na kushambuliwa huku, ndege hiyo ilishindwa kufanya maonyesho hayo. Ndege za F-35 zimetengenezwa ili zisisomwe na rada. Baada ya kushindwa kufanya maonyesho, Israel ilitoa madai kuwa jeti hiyo ilishambuliwa na kundi la ndege, yaani viumbe aina ya ndege. Japo ni kweli kwamba ndege wanapogongana na jeti wanaweza kuizuru, lakini Israel walitumia propaganda ili kuficha ukweli kuwa ndege hiyo ilipigwa na kombora nchini Syria.